Taja yule mzee amekufa na sukari, ana presha, maguu hatembei, na wakati wa nyuma alikuwa ni driver. Yani nikamwambia huyu mzee hatembei, presha, sukari, atafuta riziki zenu nyinyi watoto. Haya maradhi ni nyinyi. Je, nyinyi mumemhandle vipi huyu? Leo amekufa. Sasa nyinyi mlioko hai hivi sasa, tuzungumza sisi tulioko hai, tuna wazazi, wamhandle vipi babako? Babako ama pressure ni wewe au mapresha yatoa wapi? Sasa ikiwa ni pressure, wewe mteremshe. Utamteremsha vipi? Msikize, mhudumikie. Kwani babako atakwambia nenda disco? Yani mfano baba mkorofi, ile mkorofi ile ya mwisho ankwambia lala nje, huli ya chakula asubuhi leo, leo utatoka bila viatu. Baba mkorofi, baba mkorofi, lipi baya amekwambia? Au ankunyima kitu fulani ambacho kwamba kina maslaha katika dini yako, katika malezi. Kuna mambo mengine wazazi wanawanyima kwa malezi, sio kwa roho mbaya. Hilo latakikaniwa tulifahamu. Kwa hiyo Sayyidatina Fatima alikimpenda babake, akimhudumikia babake mpaka babake karibu na kufa akamwita, akazungumza naye, akalia, akamwita tena, akazungumza naye sauti ndogo, akacheka. Watu wakamuuliza nini nini, akamwambia simwambii mtu, ameniambia nisimwambie mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki akasema ya kuwa babangu ameniambia ya kuwa mtu wa kwanza atakayenifuata baada ya mimi kufa ni wewe. Yani mtu yabashiriwa kufa. Hii ina maana mtu wa kwanza katika familia atakayenifuata ni wewe. Atakuwa hiyo angalia nani? Hakuna mtu atakayekufa. Yani kama amewagarantii wengine, nyinyi hamufi, subirini mimi. Mimi nikifa na nyinyi mko kwenye line. Lakini hivi sasa mko safe. Hii ndo maana yake. Sayyidatina Fatima akawa ni mmoja katika wanawake ambao kwamba ni kummal waliokamilika. Huyu Sayyida Fatima maisha yake yalikuwa magumu. Kummal kwa Mwenyezi Mungu, si hapa. Hapa mambo ni mengine. Measurements za maisha ya duniani ni tofauti kabisa na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waweza ukafunguliwa na kwa Mwenyezi Mungu umefunguliwa. Waweza ukabaniwa na kwa Mwenyezi Mungu umebaniwa. Waweza ukabaniwa kwa Mwenyezi Mungu umefunguliwa. Waweza ukafunguliwa kwa Mwenyezi Mungu umebaniwa. Yote hayo yapo. Sayyidatina Fatima ilikuwa hata mfanyakazi wa nyumbani hana. Yeye ndio yuwashughulika nyumba, yuwapika, yuwafua, yuwafanya kila kitu, mpaka mikono yake ikawa imeanza kufurafura zile sijui zaitwa nini hizi malengelenge au nini zile nyeusi nyeusi zile za sugu zile. Ngudi. Mpaka zikawa zinamtoka zile watu wenye kufanya kazi ngumu zile. Huyu ni sayyida mkubwa, babake mkubwa, mamake mkubwa, hadithi imeshamtakasa, pepo ashabashiriwa, lakini kazi ndio hivyo nyumbani. Kwa hiyo haimaanishi nyumbani kama hakukaa sawa kwa wake zetu ndio ukorofi. La, hayo wewe mkorofi, huo ni maisha yako hivi. Nani amekwambia maisha yako hivi ndio ukorofi? Nani amesema hivi? Iko wapi? Iko wapi maandishi yako? Aina alburhan? Mpaka mwisho akamwambia mume wake, ya Ali, hali ni hivi maana mimi nachoka, naumia, niangalilie mfanyakazi ambaye mimi mwenyewe taaban sina. Mpaka kitu Abu Turab. Sidina Ali moja katika lakab zake ni Abu Turab. Siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameletewa, amepata vijakazi. Sidina Ali mbio akamwambia Fatima, babako ana vijakazi, kawahi haraka kamuombe, babako hawezi kukurudisha. Alikuwa yajua ile ilaka nzuri, hatusemi weakness kwa Mtume, huwezi kusema weakness, ilaka mzuri. Sayyidatina Fatima akamwambia, lakini mimi nitaendaje kwa? Nenda ndio upatilize. Ndio mara nyingine baba mtoto ameolewa kisha yule mume wake ndio kuna mambo kule mazuri kakachote. Sayyidatina Fatima akaenda.
Kienda Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa amempokea mtoto wake. Tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia namna kuheshimu wasichana wetu. Wajua wasichana wanataka love. Love. Fujo yote watafuta love tu wao. Atavaa kiatu hiki, avae soksi, atie pini hii, avae yote, ataka kupendwa tu basi. Sasa nani atawini ile love? Mtu wa kwanza atakana awini baba. Kuna love mbaya ile ya kutaka sex, sizungumzi hiyo. La, nazungumza love, mapenzi. Mapenzi, wajua maana mapenzi? Mimi niko na wewe, jambo lako ni langu, furaha yako ni yangu. Sio hizi za sasa hizi. Hizi hakuna love, ni kudanganyana tu. Watu wanaendeshana, taka tu kustarehe, mtupe na mbale ende zake. Mtu wa kwanza atakikana aijaze hii kwa wasichana, nazungumza ni baba. Asipoijaza ni hatari. Ni hatari. Mtume alikuwa akiijaza vipi hiyo? Sayyidatina Fatima akiingia nyumbani babake humsimamia, Mtume yomsimamia. Sasa kumbe mimi ni queen hapa eh. Hiyo tunatakana uijaze vizuri ndani, usipe nafasi. Kisha akifika karibu akimbusu, yeye ndo ambusu Sayyidatina Fatima. Kisha mara nyingine umpisha mahali alipokaa yeye, kisha umuuliza vipi nyumbani, vipi kadhaa. Sasa yule mwanamke anasikia raha, anajua hapa ndio kwangu. Lakini tunapokosea, hii ni psychologically iko namna hii eh? Haya si masala ya kuwa ni sheria tu, la, sheria iko hivyo na psychology ya mwanamke iko hivyo. Sayyidatina Fatima akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampokea kwa vizuri na nini, akamwambia Rasulullah, nasikia kuna vijakazi hapa na mimi angalia mikono yangu, hali yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, mimi nitakupatia bora kushinda hiyo. Wale waliambiwa wale fuqara, tukumbuka kile kisa tulianza nacho, walipokwenda kushtaki kuhusu matajiri wana pesa za kutoa,
Toa dhikri.
lakini kwenye swala sote draw, saumu sote draw, kwenye kutoa wametushinda, wakapatiwa nini? Dhikri, subhanallah na alhamdulillah, Allahu akbar. Na huyu afya, maisha, akaambia nitakupa kitu kingine bora kushinda hiyo, kabla hujalala, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34.
100.
Yani huyu amekuja yualia nguvu, yualia mwili.
Bodi imejaa.
Ilikuwa support iwe ni nini? Mpe mfanya kazi. Kama waona haya ni mali ya Waislamu, watu watazungumza, amempa mtoto wake, kwa sababu hiyo ikosekani, basi toa pesa, mwambie nitamlipia mshahara au mara moja tu. Sayyidina Uthman atakataa. Sayyidina Uthman tajiri, milionea, nimewambia mali yake wakati huo ilikuwa Sayyidina Abubakar zaidi ya 2 billion wakati huo, sio sasa, 2 billion. Sayyidina Uthman mlipie mshahara kila mwezi, labda itakuwa ni dirham 3, dirham ngapi kwa mwezi. Hakufanya yote hayo, akampatia dhikri. Sayyidatina Fatma atabishana, ataambia baba, sasa hujanielewa au vipi? Maana sisi mzee, vipi umechanganyikiwa?
Tena wakati
Vipi tena, au hujanielewa? Mimi nazungumza hivi, mbona wewe umeenda hivi? Yani unataka kwenda kumrekebisha. La adab. Sayyidatina Fatima akaondoka na dhikri zake, akaenda zake nyumbani. Sayyidina Ali subiri na habari huko. Aha, vipi, mbona peke yako? Akamwambia naam, nimepatiwa bora kushinda mfanyakazi. Aha, labda kuna
kibunda
kibunda au nini. Akaambia he, kitu gani? Akaambia kabla ya kulala, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34.
4
Mpaka ulama watuambia ya kuwa hii dhikri ilivyokaa yenyewe, mtu yoyote mwenye kazi ngumu, mtu mwenye kazi ngumu, yani kazi yoyote ngumu, hata mara nyingine meneja za kuwa kazi zake ni ngumu kushinda labda hata mpelekaji mkokoteni, akiondoka pale kichwa cha muuma, hata kucheka hawezi. Afadhali yule akipeleka mkokoteni, baadaye akaa njiani apiga mastori, hana habari.
Kazi yoyote ngumu unavyoiona ngumu, basi huu uradi, hii dhikri inafanya iwe hafifu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlekeza kwenye jambo kama hili. Dhikri ni kitu ambacho kwamba kinafungua kila kitu. Kwa hiyo turudi tena pale pale kwa wale masahaba. Masahaba wakarudi msikitini, kila mtu subhanallah, subhanallah, alhamdulillah. Siku ya kwanza, siku ya pili, muda wakiingia wawaona na matajiri na wao pia subhanallah, subhanallah, subhanallah. Hii si ni yetu, imefikaje huku? Kuna wale waleakage wale wame leak information muhimu kama hii, wakakaa tena, jamani, vipi tena? Sisi tulimepeleka mashtaka, hawa waswali na sisi twaswali, hawa wafunga na sisi twafunga, hawa wakitoa masadaka sisi hatuna, tukaambiwa hii hapa yenu. Sasa ni nani aliowaeleza? Na wao wamekuwa waleta, haikujulikaniwa ni nani. Delegation nyingine wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Rasulullah, huku wao waswali na sisi twaswali, wao wafunga na sisi twafunga, sisi twamtaja Mungu na wao wamtaja, lakini kwenye pesa wao toa sadaka, sisi bado hatujatoa sadaka. Mtume akawaombea dua wafungulikiwe na dunia yao, au wapate mali yao, au walipawa uradi, au walipawa aya. Abadan. Mtume alikuwa hataki kufungamanisha watu na mali. Alofunguliwa amefunguliwa, na ambaye kwamba hajafunguliwa ni subra. Zote hizi zina mtihani zake. Mtume akamwambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hapo humwezi kuingilia,